Sura ya 10 na mstari wa 19. 1, 2, tusome. Somo linaitwa Mamlaka ya Mwamini. Mamlaka ni nini? Tunaposema mamlaka, sio neno geni, lakini tutajifunza ili liweze kuwa hai na kuleta udhihirisho kwenye maisha yetu. Mamlaka ni uwezo na haki ya kutumia nguvu. Mamlaka ni uwezo na haki ya kutumia nguvu. Hakuna mtu anayeitwa ni mwenye mamlaka isipokuwa nguvu alizopewa anapoziweka kwenye utendaji. Kwa maisha ya mwenye mamlaka ni maisha ya utendaji. Hakuna mamlaka yoyote ambayo haifanyi kazi. Kila kinachoitwa mamlaka kina athari, kina athiri, na kwa maana hiyo kinaonyesha kinafanya kazi. Sasa tunapokuwa barabarani huwa tunaona matraffic. Traffic anaweza akawa mdada mdogo, anaweza akawa kijana mdogo, anaweza akawa mtu mzima, lakini ile ni mamlaka. Huyu kijana mwenye hii mamlaka anaposimama barabarani, haijalishi linalokuja ni semitrela au ni gari kubwa ya namna gani, huyu traffic akifanya tu hivi, unaweka pembeni, kwa sababu hiyo ni mamlaka. Jamhuri yote ya Muungano ya Tanzania imemuweka yule mtu pale, na kwa maana iko nyuma yake huyo mtu kuiwakilisha serikali kutimiza majukumu yake barabarani. Kwa hiyo unapo ikataa mamlaka ikikusimamisha hivi, unawajibika kwenye jamhuri. Nataka uelewe, unaweza ukawa una silaha nyumbani kwako. Ile silaha ina athari tu kama utajua kuitumia, lakini kama huijui namna ya kuitumia, hautatofautishwa na mtu asiye na silaha. Tena adui anaweza akaja akatumia silaha ili kuiharibu maisha yako, kwa sababu tu wewe hujui kutumia silaha. Kwa hiyo mamlaka ni uwezo wa nguvu unaoingizwa kwenye utendaji. Hakuna mamlaka isiyofanya kazi ikaitwa mamlaka. Sasa Yesu Anawaambia wanafunzi wake, disciples, anawaambia wanafunzi wake, nimewapa mamlaka. Oh my glory. Nimewapa mamlaka, sio fedha. Nimewapa mamlaka, sio nyumba. Nimewapa mamlaka. Bwana asifiwe. Inawezekana tuichukulie ndio mamlaka. Sasa Yesu anasema nimekupa mamlaka. It means hii mamlaka kuanzia sasa hivi ni ya kwako. Wewe ndiye unayepaswa kuitumia. Hii mamlaka amekupa kwa ajili ya kazi maalumu. Sasa anaanza kuzitaja kazi zilizomo ndani ya mamlaka. Anamwambia kwa hii mamlaka nimekupa kukanyaga. Oh, great God. Kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kwa hii mamlaka hakuna kitu cha namna yoyote chenye uwezo wa kuyadhuru maisha yako. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya mamlaka. Alikuwa anasema sio na mtu mjaji wa kanisani. Hapana. Hakumpa mamlaka yeyote, lakini amempa mamlaka mfuasi wake. Tunaposema mfuasi tunamzungumzia mtu gani? Mfuasi kwa Kiingereza anaitwa follower au imitator. Huyu mtu ni yule ambaye yuko tayari kufanya kila anachokifanya anayemfuata. Haleluya. Yuko tayari kuongea anachoongea bwana wake. Yuko tayari kufanya anachokifanya bwana wake. Yuko tayari kutembea mwendo ule ule anaoenda bwana wake. Anaitwa mfuasi. Huyu mfuasi ni mtu aliye na uwezo wa kutii. Ni mtu aliye au muamini aliye na uwezo wa kutii, kwamba anaweza kutii kwa kila namna. Anaitwa mfuasi. Huyu mfuasi ni mtu ambaye yuko tayari kulipa gharama yoyote ili kumfuata Yesu. Anasema yeye anifuataye na ajitwike msalaba wake kila siku na anifuate. Ina maana awe tayari kuingia maumivu yoyote maadamu anafanya anachokifanya Bwana wake. Anza kuongea na watakatifu wa Bwana. Sasa hii mamlaka inakupa kumtesa ambaye angekutesa. Inakupa kumharibu ambaye yupo ili akuharibu. Inakupa kumweka chini yeye ambaye Makusudi yake daima akuweke chini. Anasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Sasa umepewa mamlaka juu ya kila nge na nyoka na nguvu zote, nguvu zote za yule adui. My Jesus, hebu mpigie Roho wa Mungu makofi kwa sababu ya hili. Kwa kinachokupasa kama mwamini, ujijengee uwezo wa kuwa follower, mfuasi. Ndivyo utakavyoona ule uwezo wa mamlaka ukitimiliza makusudi yake ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Sikiliza. Wapi mahali pa nge, nyoka na nguvu zote za adui? Kwa mwenye mamlaka, adui hataki kukaa kwenye figo yako wala kwenye maini yako. Hataki kukaa kwenye damu yako, mifupa yako, akili yako. Hatakiwi kukalia viungo vyako kwa aina yoyote wakati wowote. Kwa sababu kama nimepewa mamlaka, inafanya kazi usiku na mchana, niingiapo nitokapo. Kwa wewe utaonekana una mamlaka na unaitumia mamlaka pale adui anapokuwa mahali pake. Unajua mahali pa adui ni wapi? Unajua kitu hata ukikanyage hakiwezi kuwa juu yako. Nimewapa amri ya kukanyaga. It means ninachokanyaga lazima kiwe chini ya nyayo zangu. Yaani mashetani yote kwa mfuasi wa Yesu mahali pao ni chini ya nyayo zako. Haleluya. Sio wanapanda kwenye mabega, hapana. Sio wanakalia kifua chako, hapana. Sio wanakalia mikono yako, hapana. Umepewa mamlaka, hakikisha hiyo mamlaka unaitumia, adui awe chini ya nyayo. Haijalishi hilo jina, awe ni Kibwengu, awe Subiani, awe Makata, kwa majina yao lazima wakae chini ya nyayo za anayeitwa mfuasi. Sijaongea bado eh? Hebu mpigie Roho wa Mungu makofi kabisa. Shetani hatutembei naye, tunamkanyaga. Hatuendi naye sambamba kwamba tunaenda naye mahali. Hapana. Akai mbele yetu wala akai nyuma yetu. Mahali pake ni chini ya nyayo zako. Na hivyo ndivyo ilivyo kuanzia leo katika jina la Yesu. Haleluya. Sikiliza. Anasema kwenye andiko hilo hilo, hakuna chochote, hii mamlaka ikaa ndani yetu, hakuna chochote kitakacho tudhuru. Yaani wakiongea haudhuriki. Oh! Haleluya. Mwambie jirani yako, hivyo ndivyo ulivyo kweli. Wakikung'ong'a haudhuriki. Wakikusengenya haudhuriki. Hey! Ukikataliwa haudhuriki. My God Jehovah. Mambo yasipotokea uliyotazamia napo haudhuriki. Sikiliza, mtu tunayesema hajadhurika, hajadhurika.
Yapo, lakini kwa sababu ya mamlaka hayo mambo hayamuondolei amani yake. Oh, mwambie jirani yako amani yako haitaondolewa. Unayo mamlaka. Unajua sio kitu kidogo. Yaani Yesu anasema nimekupa mamlaka. Na nakwambia kwa hii mamlaka hakuna kitu kitakacho kudhuru. Kwa hiyo mbingu zote zinajua mtu wake nimempa kuto kudhuriwa na chochote. Lakini wanashangaa kila siku unadhurika. Haleluya. Jambo limetokea na yani nimekata tamaa. Nimekata tamaa. Yani nimechoka. Yani siwezi. Yani mimi mwendo umenishinda. Siwezi. Utakuta mtu ana mahuzuni ya kutosha. Ukiona una mahuzuni umedhurika. Mamlaka uliopewa umeiweka wapi? Kwa nini ukae hapo? Unajua unapodhurika inaonekana yule aliyetakiwa akae chini yako, chini ya nyayo zako hajakaa. Hivi naongea na watu wa Mungu. Yaani unapoona unadhurika na mambo, jamani mambo yapo, wewe sio wa kwanza. Hayo unayoyaona kuna watu waliyapitia na wana ushuhuda. Wewe sio wa kwanza. Ukiona mambo yametokea unasema ndio maana nilipewa mamlaka ili niwe juu ya haya mambo. Kwa usikute malaika wanakuja ili wakuhudumie kwa sababu ya ushindi ulioupata, wanakuta umedhurika. Wanasema hamna kazi pale, kadhurika. Mwambie jirani yako hakuna lolote litakalo nidhuru. Mwambie kabisa, unamwangalia usoni, hakuna lolote litakalo kudhuru. Kuna kitu kinaitwa changamoto. Hivi tukisema changamoto, hivi changamoto ije kwa makusudi gani? Kwa nini changamoto zipo? Wewe unafikiri changamoto zimekuja ili udhurike? Mimi nikwambie, changamoto, lengo la changamoto ni kumtia mtu akili. Kwa changamoto inapokuja, furaha yako lazima iwe kubwa, kwa sababu hiyo ndio njia ya kuwa promoted. Kwa sababu kuna kiwango utakwenda kwa haraka, kwa wepesi, kwa nguvu, kwa muda mfupi ule ambao hujawahi kutegemea, kwa sababu kuna akili itakuja. Unaposikia mtu amepata changamoto, sio yule anayekaa chini. Changamoto, yani changamoto hii, yani niko discouraged, nakufa, silali, nahuzunika, nimekata tamaa, naongea vitu vibaya. Hiyo sio changamoto. Hayo ni matatizo na yamekuweza. Lakini ukisikia mtu anapitia changamoto, huyo mtu amekuja kutiwa akili. Oh, naongea na mtu mmoja. Sikiliza. Kuna mtu anaitwa Isaka. Fungua moja na mimi kitabu cha Mwanzo 26. Tutasoma hapo kuanzia mstari wa 12. 1 2 twende.
Amen. Tuishie hapo. Sasa Isaka alikutana na changamoto. Bwana asifiwe. Hii changamoto haikuwa na sura nzuri, kwa sababu ilikuwa ni haki yake, halali yake, bidii yake, nguvu yake, idea yake. Lakini wanatokea wanaokuja na wanafanya halali yake kuwa halali yao. Huyu mtu angekuwa hana mamlaka, angeumwa. Ungesikia pressure ya juu, ungesikia vidonda vya tumbo, ungesikia magonjwa ya mifupa, ungesikia migraine. Lakini Isaka hakudhurika. Walichukua kisima, akabaki na amani yake, akabaki na nguvu yake, akabaki na mawazo mapya, akasonga mbele kama mtu ambaye hakuna kilichotokea. Haleluya. Isaka hakukosa usingizi. Isaka hakukaa kikao cha maumivu kusema jamani naonewa. Isaka akasonga mbele, wakachukua cha pili, napo hakudhurika. Ilipofika cha tatu, paka walioinuka ili wamdhuru wakaona huyu jamaa hadhuriki. Haleluya. Wakaona huyu jamaa hata tukitafuta tumtie huzuni, tumfanye alie, tumfanye achoke, akate tamaa, hatumuwezi. Wewe unafikiri walikuwa wanataka visima, walikuwa wanataka Isaka? Haleluya. Hayo yanayoendelea kwenye maisha yako yanatafuta una mamlaka au una. Ukiwa na mamlaka unakuwa juu ya kila kitu, kwa sababu mtu aliye na mamlaka ni mtu anayetawala, anayetiisha na anayemiliki. Huwezi ukamuita ana mamlaka alafu anasumbuliwa na vitu vidogo vidogo. Hey, naongea na watakatifu. Anasumbuliwa na vitu havina maana. Hey, wamenisema, wamenisema, for what? Ukiwa na mamlaka lazima usemwe. Hivyo unaelewa? Lakini ile mamlaka ndiyo yenye nguvu ya kujipigania na yenyewe inajua nini cha kufanya, sio wewe. Bwana asifiwe. Kwa lazima ujionyeshe, nimepewa mamlaka, sitadhurika, hakuna lolote litakalo kudhuru. Ili jambo naomba lisimame kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nasema lije lijalo, hautadhurika katika jina la Yesu. Acha uonekane una mamlaka. Kwa sababu unajua ukishadhurika nini kinatokea? Ni kuvamiwa. Ni kuvamiwa. Tusome maandiko. Petro wa kwanza 5:8. Anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa yuko mshtaki. Mshtaki ni ofisi. Ofisi ya mshtaki ndio hiyo ofisi ya nge, ndio hiyo ofisi ya nyoka, ndio hiyo ofisi ya nguvu zote za yule adui. Kwa majumuisho yake, mbeba ofisi anaitwa mshtaki. Haleluya. Mshtaki ni nani? Mshtaki ni yule anayefuatilia kosa. Yuko hapo kwa ajili ya kosa lako.
Wale wanaoshabikia mpira, kuna mtu mmoja anaitwa refa. Mnamjua? Anaitwa refa. Sasa refa yule ni mshtaki. Ofisi yake ya shetani, mshtaki. Yeye yuko pale, sio aone kwamba ameingia, yani mpira unaenda vizuri, yeye kazi yake ni amekosea. Kila kosa macho yake ni kwenye kosa. Ili atafute mtu ampe kadi ya njano, na zikiwa mbili zinakuwa nani gani? Nyekundu. Haleluya. Kwa hiyo mshtaki kazi yake ni kutafuta mtu adhurike. Haleluya. Ni kutafuta ili alete kila kinachoweza kukudhuru, kila ubaya. Anakuonyesha huu ndio ubaya wako, huu ndio ubaya wako, huu ndio ugumu wako, huu ndio uchi wako, huu ndio utupu wako. Sasa ukishaambiwa huu ndio utupu wako, sasa unatakiwa wewe uwe na mamlaka. Usipokuwa nao, unaambiwa ndio utupu wako, ndio unakaa chini sasa. Na unapokaa chini, makusudi yanakuwa yamefanikiwa. Hivi naongea na watakatifu. Naongea na watakatifu. Namuona mwenye mamlaka katika jina la Yesu. Nasema namuona mwenye mamlaka katika jina la Yesu. Nataka kama muamini utumie mamlaka, kwa sababu Ukristo bila mamlaka ni udhaifu mwingine. Kama huwezi kushinda hata maneno ya wanadamu, kama huwezi kushinda hata vitu ambavyo sio vya msingi, Ukristo wako uko wapi? Kila siku unaumia, kila siku unalia, kila siku unakata tamaa, kila siku siwezi, kila siku manunguniko, kila siku una usuda, kila siku una uchungu. Ukristo wako uko wapi? Lakini asubuhi ya leo namuona mtu mwenye mamlaka katika jina la Yesu. Anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Ibilisi atakosa nafasi ikiwa mamlaka inafanya kazi. Yaweze walioyapanga usiyaweze. Kuwa juu ya mambo, tawala mambo, kuwa na mamlaka itimizi unatawala. Sio kila jambo linakuweza. Uko hoi kila siku umetundikiwa tu madrip ya kiroho. Uko ICU unapumulia gesi kila siku. Siendi kanisani mimi, wamenikwaza, wamenikwaza. Hey, una mamlaka, lakini anasema nimekupa mamlaka. Kwa nini utumii mamlaka ili ICU isiwe ya kwako? Mpigie Roho wa Mungu makofi. Pigie Roho wa Mungu makofi kabisa. Kwa mwenye mamlaka aondolewi furaha yake. Mwenye mamlaka aondolewi amani yake. Mwenye mamlaka aondolewi nguvu zake. Mwenye mamlaka hapofushwi. Haiwezekani ukawa na mamlaka kila siku unakata tamaa. Sikiliza, hao wanaokatisha tamaa wengine wana ushuhuda nayo. Na kwa nini usiwe wewe? Kwa nini wewe yanayokuja yanakupush ili uwe na ushuhuda? Hautaki kuwa na ushuhuda, unang'ang'ania kwenye madhara. Oh, ni wakati wa kanisa kutembea katika mamlaka katika jina la Yesu. Nasema ni wakati wa kanisa kutembea kwenye mamlaka katika jina la Yesu. Nakwambia ukishadhurika, nge anakung'ata, nyoka anakung'ata, na nguvu zote za adui zinakuvamia. Kwa kuna mkakati, kuna vitu anavipanga vya kawaida Vya kawaida. Lakini mwenye mamlaka anaona. Wakisha kudhuru sasa wanakuvamia. Wakisha kudhuru wakaona kuna mlango wazi, wanaingia. Nami nasema mbele ya Bwana kwamba hakuna mtu atakayedhurika kwa namna yoyote ile katika jina la Yesu. Ukumbuke Yesu alienda msalabani ili atupe hii mamlaka. Ukumbuke Yesu alipigwa viboko 39 ili mtu mmoja asidhurike na akakaa kwenye magonjwa. Unahitaji kuelewa, unapobeba mamlaka na kuitumia, unaitukuza kazi ya Kristo msalabani, maana inakuwa imefanikiwa katika maisha yako. Na huyu ndio Mkristo ambaye mbingu zinamtambua, mwenye mamlaka. Oh my God. Hebu mpigie Roho wa Mungu makofi kabisa. Sasa hebu tuangalie jinsi ya kuitumia hii mamlaka. Jinsi ya kuitumia hii mamlaka. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Marko 11 kuanzia mstari wa 12. 1, 2, twende. Amen. Tuishie hapo hapo. Ni story inaendelea tena baadaye. Sasa nisikilize jinsi ya kuitumia hii mamlaka. Yesu alitupa mamlaka aliyoipokea kwa Baba. Ukisoma Mathayo 28:18 anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ndipo anapoagiza sasa, nendeni mkawafanye wote kuwa wanafunzi wangu. Bwana asifiwe. Sasa amewapa wanafunzi mamlaka, lakini Yesu mwenyewe yeye ni mamlaka, kwa sababu na yeye alipewa mamlaka. Oh, naanza kuongea. Sasa Yesu ana njaa. Alipotazama mtini akaona utashibisha njaa yake. Aliposogelea mtini akaona ni majani, hamna matunda. Yesu akasema, tangu leo mtu asile tunda kutoka kwako. Akaenda. Hiyo ni mamlaka imesema. Haleluya. Akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye huu ni mti. Maneno ya kawaida ya mwanadamu, huu mti hauwezi kuyasikia. Lakini maneno ya mwenye mamlaka, eti hata mti unaelewa, alafu unatii na kufanya kile ambacho mwenye mamlaka anasemesha mti. Naongea na watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mti ukasikia mamlaka ya maneno ya Yesu. Haleluya. Ndivyo anaposema mifumo itasikia mamlaka ya maneno ya kinywa chako katika jina la Yesu. Nasema figo na maini, oh my God. Nasema mifupa, damu na nyama itasikia maneno ya kinywa chako. Sikiliza. Alikuja mtu Mama mdada tu ana mtoto wake yuko form 2. Huyo mtoto wake anatema damu, anatema damu iliyooza na damu mbichi at the same time, anatoa damu iliyooza na damu mbichi. Na hiyo damu haichagui, anaitema hiyo damu akiwa shuleni, akiwa njiani, usiku, haichagui. Hey, watu wa Mungu tupo nyumbani mwa Bwana. Kwa akasema nimetumia gharama, madaktari wamempima mtoto wangu, hawajui damu inakotoka. Yaani hakuna mahali pana proof kwamba damu inatokea sehemu hii, hapapo. Kwa hiyo madaktari wameinua mikono nasema, mama, hatujui damu inakotoka. Mtoto wa kwako madaktari wanasema hawajui damu inakotokea, na damu inaendelea kutoka. Sio inatokea sehemu hizi, inatokea mdomoni. Damu iliyooza na damu mbichi at the same time. Kwa baada ya mama kutembea katembea, sijui ni nani atakuwa ni wa hapa hapa, akamwambia nenda kwa Lilian Ndegi. Hey, watu wanajua kunipambanisha. Nenda kwa Lilian Ndegi. Kwa nikamkuta dada miguu ikanyagi chini, anamtaka Lilian Ndegi. Nikamsikiliza, nikamfundisha yeye na mwanae wote, kwa sababu mtoto wa form 2 anaelewa neno. Nikamfundisha, nikaweka mkono, nikamwambia nenda. Ile damu ikatoka tena, ikatoka. Yule mama akaniambia imetoka, imetoka. Nikamwambia wewe ndio unaiona imetoka, mimi hapa sioni imetoka. Unanielewa? Nikamwambia mlete tena. Akamleta, nikatamka, nikamwambia, naongea na hiyo damu, nikamwambia wewe damu, sikia hili neno la Bwana, kuanzia leo hutazaliwa katika maisha huyu mtoto, hutajizalisha kwa njia yoyote. Kwa yale maneno yangu yana mamlaka ndani yake. Ile damu kwa nini iliacha? Kwa sababu ilisikia. Ile damu iliyooza ikasikia na damu mbichi ikasikia, alafu ikakoma, ikakoma. Wakaenda wakaniambia haitoki, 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 haitoki. Zikapita wiki haitoki. Yule dada kumbe ni mrembo, mrembo kweli, asali hapa ni mrembo kweli. Nilimwambia hapa, huo ushuhuda ni mkubwa, njoo ushuhudie kanisani. Kasema mama, mume wangu, yaani siku nikija hapa na hiyo nyumba nimefukuzwa. Nikamwambia na uponyaji huu wote. Akanambia mama, siku nikitokea hapa, akajua nimetokea. Nikamwambia na mimi nataka ushuhuda, yani uchukuliwe live hivi, dunia nzima wakuone kwamba mtoto wako kapona. Akasema mama, hiyo siwezi kufanya. Nimekuja kushuhudia kwako, nimeleta sadaka kwako, lakini siwezi kuja hapo kwa sababu ya maslahi mazima ya ndoa yangu. Haleluya. Nasema nini? Ile damu ikasikia maneno. Wewe unafikiri maneno ya kawaida yanaweza yakakomesha hiyo damu isitoke? Ndani ya maneno kulikuwa na mamlaka. Hey, naongea na watakatifu. Biblia inasema lolote mtakaolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na mtakalo lifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ina maana chochote unachokifanya kinaonekana kama ni cha mwili, kumbe kina athari katika roho, kimefanyika katika roho katika ukamilifu. Naanza kuongea na watakatifu.
Sikiliza. Yesu alikuwa amelala, alilala kwenye boti, yuko na wanafunzi wake, amelala. Na katika ule usingizi, yeye Yesu anaona tu mbingu tu, anaona tu uweza wa Bwana, anapata tu mafunuo, amelala. Kumbe huku kuna mafuriko, kuna janga la mafuriko, kwamba si unajua chombo kinachoelea majini, maji yakiingia ndani ya chombo, kile chombo sio salama tena, kwa sababu kinaanza kufanya nini? Kuzama. Naongea na watakatifu. Kwa ikafika sasa maji yaliyoletwa kama mafuriko, maji yalizidi yakafurikia kile chombo, yakaanza kuingia, lakini Yesu kalala. Wanafunzi wakaanza kuhangaika, Yesu, Yesu umelala, haujui kwamba, haujali kwamba tunaangamia, haujali. Yesu akasema, enyi wa imani haba, nitakaa nanyi mpaka lini? Akainuka akasema, tulia. Akayaambia yale mafuriko, yale maji yaliyokuwa yanakabili chombo, tulia. Neno hili tulia. Yale maji yanasikia maneno. Oh! Yanasikia nini? Maneno. Ndivyo mchana wa leo maneno yako utakayoyasema yanakwenda kufanya maajabu, kwa kuwa yamebeba mamlaka ya mbingu. My God, alipokupa mamlaka, kila unachokisema kinakuja na mamlaka. My Jesus. Wewe kama mfuasi, maneno yako hayataenda bure. Kila neno lako unaolituma litakuja na matokeo, kwa kuwa linabeba mamlaka. Haleluya. Miti inasikia maneno yako, anga linasikia maneno yako, udongo unasikia maneno yako, mpaka fedha inasikia maneno yako katika jina la Yesu. Maini na figo na utumbo na nyama na damu, kila aina ya ubongo unasikia maneno. Unapoipa mamlaka hii, wewe sio mtu wa kawaida. Naanza kuongea tena. Unapoichukua mamlaka, wewe sio mtu wa kawaida. My God, sikiliza. Maadamu uko Living Water, kutembea na mamlaka sio uchaguzi. Naongea. Kutembea na mamlaka sio uchaguzi, ni lazima. Nasema maadamu uko Living Water, kutembea na mamlaka sio uchaguzi, ni lazima. Kwa sababu hatutaki kuona unanyongwa, hatutaki kuona unakuwa mdogo, hatutaki kuona unasinyaa, hatutaki kuona unachoka, hatutaki kuona una maumivu wakati mamlaka ipo. Hatutaki kuona katika hali mbaya. Lazima uonyeshe utukufu. Haleluya. Kila mwenye mamlaka huwa anajivunia. Haleluya. Sikiliza, barikiwe mtumishi. Samia alisema, mimi ndio president. Alisema. Ina maana anajivunia. Haleluya. Kwa nini na wewe usiseme mimi ndiye mwenye mamlaka, na vyote visikie kwamba unajigamba unayo mamlaka? Samia mamlaka yake ni ya mwilini. Ikija rohoni kule, chali anakuhitaji wewe. My God. Lakini wewe umepewa mamlaka mbinguni na duniani, yani rohoni na mwilini. Wakija rohoni, hey, Wakija mwilini, my Jesus. Na ndivyo ulivyo hata sasa katika jina la Yesu. Nasema hivyo ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Na waona watu waliopewa mamlaka, watu waliobeba mamlaka, watu wanaotembea na mamlaka. Hivyo vyote vilivyokufa lazima uvitie uhai kwa mamlaka. Mwenye mamlaka haangalii tu, haangalii tu. Anatumia mamlaka ili mambo yaweze kukaa sawa. Usione vitu vinaendaenda tu. Mamlaka inafanya nini? Ni wakati wa kutembea na mamlaka katika jina la Yesu. Nasema ni wakati wa kutembea na mamlaka katika jina la Yesu. Sikiliza. Oh, muda wangu tayari umeisha. Yesu akasema, tangu sasa mtu asile tunda kutoka kwako. Hana wasiwasi, mamlaka inafanya kazi. Akaenda kurudi asubuhi, ule mti uliokuwa na majani mengi unang'aa, umekauka mpaka shinani. My Jesus. Nini? Eti alisema. Hakutumia panga, hakutumia sululu. Alisema. Anasema mamlaka hiyo nawapa. My God. Kwa kuna mambo ambayo hayatakiwi kwenye maisha yako, lazima yanyauke kutokea shinani kuanzia leo. Niwasikie watu wanaoamini nyumbani mwa Bwana. Yesu akamwambia sio hili tu, sio hili tu. Anasema utauambia mlima. Oh my God. Hebu tusome 11:23. Marko 11:23. Marko 11:23. Mimi ninatafakari uumbaji wako Mungu, ulivyoniumba mimi, hakika Mungu we ni wa ajabu. Tumefika 1, 2, tusome. Unajua hapa Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi. Mind you, anaposema yeyote azungumzie dunia yote. Hapa Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi. Kwa kila mwanafunzi yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupa baharini, na asione shaka, bali aamini hayo asemayo yametukia, atakuwa ya kwake. Naomba unielewe kwamba mamlaka ina nguvu ya kufanya milima ikusikie. Unajua mlima ni nini? Mlima ni nini? My Jesus. Mlima ni jambo lolote lililobeba ugumu kwenye maisha yako. Inaweza ikawa ni ripoti ya daktari, inaweza ikawa ni hali ya uchumi, hali ya ndoa yako, hali ya watoto wako. Usiangalie tu, unayo mamlaka. Hilo jambo yamkini limeinuka, hey, liko kileleni kule, unalitazamia kwa juu, hata hujui namna ya kuliendea. Anasema utauambia. Mwanadamu wa kawaida akikuta unausemesha mlima atakucheka, lakini kanuni ya ufalme nasema uambie. Kwa hiyo uko tayari kuchekwa, kwa sababu kuchekwa utachekwa sasa, lakini mlima ukiondoka kila mmoja atamuona Bwana.
Sisi ni wasemesha milima. Oh my God, Jehovah. Sisi ni waondoa milima. Kwa maneno yako hakuna mlima unaoweza kuhimili. Kuna mtu anaamini nyumbani mwa Bwana? Haijalishi mlima una miaka mingapi, haijalishi una umbo gani, haijalishi umewekwa na nani. Biblia inasema uambie mlima, usiulilie, uambie mlima. Maana mamlaka haipo ndani kwenye kilio chako, ipo kwenye maneno unayotamka. Ule mlima, oh my God, utafumuka kutokea kwenye shina lake. Oh, na utajitupa wenyewe, utajitupa wenyewe. Wakati wewe unaongea, mlima unatafuta kujitupa wenyewe na upotelee baharini, mahali ambapo hautakaa urudi. My God, ndivyo nayaona maisha yako. Kuna mtu ana mamlaka na hakuna mlima unaoweza kusimama mbele yake. Nasema hakuna mlima unaoweza kusimama mbele yako. Huo ndio Kristo. Huo ndio Ukristo. Ukristo ni ubabe. Haleluya. Ukristo ni kuishi maisha katika viwango vya mambo yasiyowezekana unayafanya yawezekane. Na haya ndio majira ya watu wenye mamlaka kujidhihirisha. Nataka nikwambie leo milima inakwenda kupata habari yake. Haleluya. Nasema mlima wowote, mti wowote, ubaya wowote, ugumu wowote, leo utayasikia maneno yako. Kulikuwa na mtu anaitwa Ezekiel. Ukisoma Ezekiel 37, huyu mtu alikuwa mwanadamu kama sisi. Mungu anamwambia hivi, Ezekiel, je, mifupa hii mikavu yaweza kuishi? Anasema wewe unajua, wewe unajua. Sasa Mungu badala aseme yeye mifupa iishi, anamwambia Ezekiel, iambie mifupa. Oh, nimewapa mamlaka. Iambie mifupa, umepewa mamlaka. Ule mfupa ambao ulikuwa mkavu kabisa, kwa maneno yaliyotoka kwenye kinywa chenye mamlaka ukaanza kupata uhai, ukaungana mfupa kwa mfupa, hey, ukapata nyama, hey, likawa jeshi, likaanza kutembea, likavaa silaha. Mtu alikuwa anaongea. Wewe sio mtu wa kawaida. Acha kuchezea Ukristo wako. Wewe ni kitu cha hatari. Hakuna mtu kama amewahi kuishi duniani, na athari yako ni kubwa. Na leo natangaza hautadhurika na chochote, bali wewe utadhuru mambo. Na kwa sababu hii biashara yako inakwenda kufanikiwa. Na kwa sababu hii ndoa yako inakwenda kuwa na kicheko. Na kwa sababu hii watoto wako wanakwenda kubeba utukufu. Na kwa sababu hii jina lako linakwenda kuwa kubwa. Na kwa sababu hii afya yako inakwenda kuwa thabiti. Na kwa sababu hii akili zako zinakwenda kuleta mavuno mengi. Na kwa sababu hii unakwenda kuaminiwa popote pale uingiapo. Kwa sababu hii unakwenda kuishi kwa kibali cha ajabu. Utaishi kwenye mioyo ya watu. Mpigie Bwana makofi.